Mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 10:27 alfajiri katika mtaa wa Ilomba, kata ya Ilomba, jijini Mbeya, kikosi cha udhibiti wa utoroshaji wa madini kwa kushirikiana na maafisa madini mkoa wa Mbeya na vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya, katika kufuatilia utoroshaji wa madini walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 wakiwa wanatorosha vipande 334 vya dhahabu iliyochomwa ikiwa na jumla ya uzito wa kilogramu 9.879. Tunao watuhumiwa 10 ambao wanashikiliwa hivi sasa. Baada ya uthaminishaji wa dhahabu hiyo kufanyika, kwa hivyo vipande 334 ambao ulifanywa na maafisa madini wakishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama umeonyesha kuwa dhahabu hiyo ina jumla ya uzito wa kilogramu 9.879 ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 1,555,476,586 na senti 44, ambapo tozo za serikali ambazo ni mrabaha ulikuwa ni shilingi milioni 93, ada ya ukaguzi ilikuwa ni shilingi milioni 15, ushuru wa huduma wa halmashauri ingekuwa ni shilingi milioni 4.6 na kodi ya zuio ya TRA ingekuwa ni shilingi milioni 31, na hivyo kufanya tozo zote ambazo zilipaswa kulipwa serikalini kufikia shilingi milioni 144,659,322. Sasa hizi ni fedha ambazo madini haya yangepita katika mfumo rasmi, serikali ingezikusanya, lakini kwa sababu alikuwa anatoroshwa, serikali ilikuwa inakwenda kupoteza fedha hii yote ya zaidi ya shilingi milioni 144. Watuhumiwa zaidi ya madini haya wamekamatwa pia na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kupima dhahabu, ikiwemo jiko na vyungu kwa ajili ya kuchomea dhahabu, kipimo cha maji cha kupimia dhahabu, pamoja na mizani na kemikali aina ya borax. Watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na wamefunguliwa jarada kwa ajili ya upelelezi zaidi.
Mimi niendelee kutoa wito tu, huku tunao polisi kata kwa viongozi wa mitaa na wa polisi kata, nafikiri mnawafahamu.
Sawa sawa sawa, nashukuru. Ndio.
Basi mtoe taarifa kwa hao wageni ambao wanaingia kwenye makazi yetu.
Sawa sawa.
Mmeona jinsi walivyoingia kwenye makazi yetu, hawakujitambulisha.
Sawa sawa.
Lakini ukiona hicho inabidi sasa uripoti kwa polisi kata. Polisi kata tuna mfumo wetu wa kupeana taarifa, alafu tunaweza tukawafikia hawa watu.
Tutafanya hivyo.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, lile daftari ambalo tumeambiwa sasa naomba lihuishwe la wakazi, na litatusaidia kwenye mambo mengi, kwa sababu huko tunakoelekea sasa tunaenda kwenye mchakato wa mambo mengine pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo nalo litumike ili tuweze kuwafahamu wakazi wote wanaokaa maeneo haya.
Tutafanya hivyo, ndio. Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Subira Sterling Sanga, ndiye balozi wa eneo hili tulipo hapa saizi. Ukweli Mheshimiwa Waziri, hawa jamaa kweli mimi sikuwafahamu muda mrefu, lakini kuna siku nilikuwa napita, bahati nzuri nikakuta mtu wa idara ya maji alikuja kuchukua, alikuwa anakuja kuchukua bili za maji. Nikakuta wametoka, nikawaita, nikawauliza, nyie mnaishi humu ndani? Akasema ndio. Mnafanya biashara gani? Akasema tunafanya biashara ya mazao. Nikamwambia baraza zangu wana mjaleta, wakasema tunakaa kwa mwenzetu. Yuko wapi niitieni? Wakatuambia alikuwa safari ndiye anarudi. Kwa bahati mbaya sana zoezi likawa limeshatokea usiku na maafande. Kwa hiyo sikuweza kufanya mahojiano mengine zaidi hapo.